Maombi ya kukemea roho chafu na mashambulizi. Pengine umetupiwa mashambulizi au kuna mambo unayapitia unahisi kama si mambo ya kawaida. Kwa maana hiyo kuna nguvu ambayo sio ya kawaida iko nyuma ya mambo hayo. Pengine umetupiwa roho fulani. Pengine kuna roho chafu imekuvamia, imevamia malango yako, imevamia maisha yako. Unaona nguvu ya giza imekukamata. Unatamani kupata msaada wa kiroho. Nataka niombe na wewe. Maombi haya yatakusaidia. Utaona Mungu anakuvusha kwenye mambo hayo. Jambo muhimu tu, usiogope. Inua imani yako, niombe na wewe. Utagusa mahali panapokusumbua. Wakati naendelea kuomba, ziko ishara ambazo Mungu ataendelea kuzifanya kwako. Usiogope. Mungu anaendelea kufungua. Ikiwa kuna kikwazo kimesimama mbele yako na una kitu kinachowakilisha kikwazo hicho, unaweza kukikamata. Ikiwa kuna kitu ambacho unatamani kipate maombi, unaweza kugusa. Ikiwa ni ndugu yako au ni mtu wa karibu yako ambaye unahisi amevamiwa na nguvu za giza, unatamani nisimame naye katika maombi, unaweza kainua picha yake, jina lake au chochote kile, na Mungu ataenda kufanya jambo. Jambo la muhimu nimekwambia ni kuinua imani yako. Imani ni muhimu katika maombi. Tunaingia kwenye maombi sasa. Asante Mungu kwa kibali na neema. Namsogeza mtu huyu, naivuta nafsi yake. Ninaomba neema yako Bwana katika maombi haya. Adui asipate nafasi ya kuleta vizuizi. Nafungua anga la maombi wakati huu. Naondoa kila roho za mashambulizi. Naondoa kila nguvu za giza katika jina la Yesu. Tazama Bwana, kuna mwingine ameinua mkono wake juu, mwingine amefunika macho, mwingine amegusa mahali panapomsumbua, mwingine amepiga magoti, mwingine Bwana amegusa imani kwa moyo, anatamani Mungu ukutane naye. Mwingine amechoka kwa mambo anayopitia, mwingine kuna vikwazo vimesimama mbele yake, mwingine amekata tamaa, mwingine anashambuliwa, mwingine amekataliwa, mwingine amewekewa vizuizi, kila kitaka penye adui anasimama, nami naenda kuondoa hiyo roho chafu. Mwingine magonjwa amemkamata leo katika jina la Yesu, kila kazi ya shetani naenda kuilipua ndani yako, ikuachie kuanzia sasa. Ewe roho chafu, haya kamatwa, haya kamatwa, haya kamatwa. Naingia katika ulimwengu wa roho, natuma nguvu ya Mungu katika ulimwengu wa roho, natuma nguvu ya Mungu huko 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 nafsi yako ilikofungwa. Wengine mmewekwa chini, wengine mmefunikwa, wengine mmefungiwa mahali, mmewekwa minyororo. Leo nakata minyororo hiyo, nakata hizo kamba. Ewe roho chafu uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye kitovu, lipuka kuanzia sasa, lipuka kuanzia sasa. Ewe roho chafu uliyekaa kwenye macho, uliyekaa kwenye nywele, uliyechukua nywele za mtu huyu, uliyechukua nguo ya mtu huyu, uliyechukua hatua za mtu huyu, ninakuondoa sasa. Kamatwa, moto, moto. Naona vitu vinaungua hivyo, vinaungua, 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 vinaungua kwa jina la Yesu. Hizo kazi za giza zinaharibiwa. Naharibu mipango yote, naharibu mashambulizi yote, naharibu silaha zote. Ewe roho chafu, ondoka. Mashambulizi, toka, toka, toka. Moto, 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 moto. Nalipua hizo madhabahu, nalipua hayo maagano, roho za maagano, roho za maagano, roho za maagano, majini mahaba, majini makata, majini subiana, kamatwa, kamatwa, toka. Roho chafu za ndoto, toka, toeka kwa jina la Yesu. Hivyo vikwazo vilivyosimama mbele yako, roho za uharibifu, chomoka, chomoka, chomoka. Roho ya mawazo mabaya iliyokuvamia, toweka. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Hawa roho ya magonjwa, kamatwa, haya, kamatwa, moto, moto, toa magonjwa yako, kile ulichoweka kwa mtu huyu, haya, toa, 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 toa vitu hivyo, toa, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote, kile ulivyompaka kwenye sura yake, ulivyompaka kwenye hatua zake, toa, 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 toa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto, piga kiondoka, moto, moto, nalipua, nalipua, ninapiga, ninapiga, fire, fire, power, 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 moto, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, hiyo inapita, hiyo inapita. Naona vitu vinachomoka hivyo, vinakimbia, vinakimbia, vinakuachia, vinakuachia kwenye mwili wako, vinakuachia kwenye mikono, vinakuachia kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye miguu. Haya, kamatwa, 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 kamatwa kwenye ile kazi, chomoka, chomoka kwenye ile mipenyo ya fedha, chomoka, toeka cha mipenyo, toeka cha uchumi, toeka cha mahusiano, toeka cha ndoa, kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo madhabahu ya giza iliyokamata watoto, iliyokamata maisha yako, iliyokamata hatua zako. Haya, chomoka, chomoka, achia nyayo hizo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo. Naona kuna mtu umefungiwa miguu, umefungiwa miguu, miguu inaachiliwa, miguu inaachiliwa. Roho ya kutokupiga hatua, roho ya mark time, unataka uende mbele, unajikuta unarudi nyuma, unaanza moja. Hiyo roho chafu, kamatwa, moto, moto, naunguza hiyo roho ya giza, chomoka, toka, mwache mtu huyu awe huru sasa, awe huru sasa. Natangaza uhuru wako, natangaza kibali chako, nyota yako iliyozuiliwa, iliyofungiwa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguliwa, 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 funguliwa. Fire, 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 moto kwa jina la Yesu. Ninalipua kila maagano ya kuzimu, nalipua kila kazi ya giza, ikuachie katika jina la Yesu. Natangaza uhuru wako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako. Pokea kufunguliwa, pokea amani, pokea amani.
Pokea wepesi, pokea wepesi, pokea nguvu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Natangaza nguvu ya Mungu ikutane nawe, ikufungue kila wabaya waliotuma mabaya kwako, na yarudisha huko huko. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, pigwa kwa jina Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, pigwa kwa jina Yesu. Rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mtu huyu, achie mikono yake ikakamate, achie mikono yake ikakamate, mikono yake ikamiliki katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutendee mema. Unaweza kurudia tena maombi haya, utaona ufungulivu. Mwingine wakati huu unaendelea kupiga miayo, mwingine unasikia kutetemeka, mwingine unasikia kuna vitu vimekuachia, mwingine unaona kama nywele zimesisimuka, mwingine umesikia kama fahamu zimepotea. Usiogope, Mungu anaendelea kufungua, nami nazidi kukuombea. Rudia rudia tena maombi haya, utaona ufungulivu unakamilika ndani yako. Roho chafu, hofu na woga vinakuachia katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, muombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Na hakika Mungu amekuhudumia, na hakika Mungu amekutendea mema. Ninaamini maombi haya yatakuvusha na utaona mkono wa Mungu. Unasikia ndani ya moyo wako kuachilia sadaka yako ya ufungulivu. Karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Na wewe pia ambao unatamani wasanami, wasanami kwa namba hizo hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasanami kwa namba hiyo ya WhatsApp iliyoandikwa WhatsApp. Hiyo ndo namba ambayo unaweza kunipata. Kuna watu wanasema mtumishi wa Mungu natamani nimpate, natamani niwasiliane naye lakini sijui nawasiliana naye vipi. Umetumia namba ambayo sio sahihi. Tumia namba iliyoandikwa WhatsApp. Hiyo ndo namba ambayo unaweza kunipata nami nitakuhudumia. Ijapokuwa watu ni wengi, jitahidi kuvumilia nami nitakuhudumia kwa wakati ambao Mungu atakuwa ameachilia ili niweze kukuhudumia. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.